Okay, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi wa 12 2020, ikiwa ndo tunamaliza maliza mwaka, nikwambie tu you got luck kama utakuwa umezaliwa siku na tarehe kama leo, cause you continue counting your blessing na vitu kaa hizo, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Sasa kupitia e-trend ya Rick Media siku ya leo tumeona tukupe story kubwa ambazo zinahusu burudani, ambapo kama tunamaliza mwaka sasa inabidi tukusanye zile story zote ambazo ziliweza kukushtua, lakini pia zikaweza kuacha watu katika mshangao, lakini pia zikafanya kama wasiamini amini kilichokuwa kinatokea. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, lakini pia siko peke yangu, niko na LAWTY, bila kumsahau Sarafin Jerry hapa kuhakikisha tunakupa zile story alafu tunazichambua pia uweze kufahamu undani wake zilikuwaje na mpaka kufikia hivi sasa. Lakini pia nikwambie kwamba nguvu ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile TZ. Hawa ni wadau wetu wakubwa kabisa, ikiwa sasa hivi wana bidhaa yao ipo sokoni, Tecno Camon 16s, moja kati ya simu bora kabisa ambapo ina storage 128 GB. Unaweza wewe mwenyewe ukaingia alafu bado mpaka kuna nafasi ya kutosha kabisa. Lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali za kisasa kabisa. Unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuwacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, alafu ukaagizia mzigo wako, lakini pia unaweza ukawacheki ukawaambia bwana, mnapatikana wapi? Mimi nataka niingie ofisini kabisa, kwa sababu sasa hivi unajua watu wanakuwa hawaaminiki aminiki. Mambo ya mtandaoni yamekuwa kama biashara zimekuwa zinaingiliana, unakuta kuna watu nao ni wezi pia hivyo. Kwa hivyo karibu sana kwenye e-trend ya Rick Media, na siku ya leo tunazungumzia matukio makubwa ambayo yameweza kushock hapa Bongo kuhusiana na burudani. Sure. Na moja kwa moja acha nianze na tukio ambalo lilitokea Februari 3. Hivi Lati, ukikumbuka hii tarehe, kuna nini ambacho kiliwahi kutokea kwenye hii tarehe ambayo nimekutajia Februari 3? Unakumbuka nini?
Kwanza kabisa ukizungumzia February mara nyingi huwa tunazungumzia, mimi hapa ni mwaka wangu, ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Kwa hiyo waga February waga na concentrate sana na siku yangu ya kuzaliwa. Lakini vile vile huwa nafikiria zaidi inapokuja Valentine. Lakini kwa mwaka huu kidogo February ilishtua kutokana na story ya msanii wa muziki kufariki, ambako nilipata kushtuka kidogo. Hata ungekuwa mbona bado mpya mpya huyu hajakaa sana. So ilikuwa ni story kubwa sana ya mtu mzima Meja Kunta kuzushiwa kifo ya.
Yeah, sure. Kama ulivyomsikia Lati ni kwamba Februari 3 Meja Kunta ndipo ambapo alizushiwa kifo baada ya kusemekana kwamba amepata ajali baada ya kutoka mkoani Tanga, right, ambapo kulikuwa kunafanyika show. Kwa hivyo baada ya kutokuwa na mawasiliano mazuri na meneja wake na Jimeka aliweza kutoa taarifa ya kwamba Meja Kunta amefariki, kitu ambacho kiliwashtua wengi sana. Sarafin.
Yeah. Kwa upande wangu mimi taarifa nilizipata late. Yani sikupata moja kwa moja ile exclusive, ila nilipata late na mimi ni moja kati ya watu ambao walipost rest in peace. Ila ilikuwa status.
Waga mara nyingi pakitokea matatizo, let's say tunakimbiliaga sana kuposti rest in peace bila kuangalia kwamba jamani rest in where. Lakini ni moja ya kitu ambacho of course kilishtua watu wengi. Niliona mastaa wengi yani hawaamini. Mimi nakumbuka nilijaribu kumtafuta meneja wake Wasowiso. Wasowiso alikuwa adaki simu. Kwa watu wa karibu niliokuwa nao nikawaambia jamani, huenda kweli meneja wake ashiki simu. Lakini ghafla kama kwenye magrupu ya WhatsApp ulifuatilia kukaanza kusambaa voice note kwamba sio kweli, alikosea, alipata ajali ya jafa. Kwa zile voice note pia zikaanza kutusanua, huenda kuna ngoma inakuja hii haiwezekani, huenda kuna ngoma inakuja. Lakini nakumbuka kulikuwa kuna voice note nyingi sana ambazo zilikuwa zinasambaa.
Speaking of kuja kwa ngoma, siku 10 baadaye ambapo tukio lilitokea Februari 3. Februari 13 aliachia ngoma yake ya Wanga akiwa na Lava Lava, which is ilifanya vizuri sana, yani sana. Ukizungumzia moja kati ya ngoma ya Singeli ambayo ilishika mtaa, Wanga lazima uizungumzie tena, watu wanaita Kwio.
Ya, mimi ngoma ya Wanga sijui jina, ila naijua Kwio.
Ndio inaitwa Wanga.
Ukiniambia ile ngoma ya Kwio huwaga ninaelewa, lakini ni moja ya ngoma ambayo kwa muda ule ilizungumziwa sana, na kuna mstari Meja Kunta anazungumzia watu kumzushia kifo katika ngoma hiyo hiyo. Lakini vile vile ni ngoma ambayo Ilikuwa ni ya Meja Kunta, lakini ilikaa kwenye YouTube channel ya Lava Lava, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ngoma hiyo ina watazamaji milioni 4,800,000 na kitu hivi kupitia YouTube channel yake. Lakini ngoma hii pia imeweza kufungua milango kwa Meja Kunta mwenyewe kutokana na ni moja ya ngoma kwanza ilisikilizwa na kupostiwa na Swizz Beatz. Swizz Beatz ya kuposti hata picha yako tu like hapo.
No, Swizz Beatz huwa ana support sana muziki wa Afrika.
Utajiuliza. Yeye anapenda muziki, anapenda singeli.
Sema kwa Singeli ndo ilikuwa ngeni.
Anapenda singeli. Tumeanza kunotice hivi karibuni kwamba Swizz Beatz anapenda sana singeli. Na ni moja ya kitu ambacho kilifanya okay, kumbe muziki wa kwetu unakwenda. So ni bonge moja la ngoma lilitoka kwa kipindi hicho, lakini vile vile palikuwa na story nyingi sana kwamba management yake Meja Kunta haikuwa na mawasiliano mazuri baina yao. So zikaja pia story kwamba huenda Meja Kunta hafanyi kazi tena na G Maker, na ikasemekana wako kwenye mtafaruku, lakini pia baadaye wakaja kuweka sawa kwamba wote ni mameneja wa Meja Kunta, namzungumzia G Maker pamoja na Wasowiso, lakini mpaka sasa hivi tunaona msanii anafanya vizuri na Jino Kaziba.
Of course mimi nadhani kwa upande wa Meja Kunta ilikuwa ni kiki ambayo wameipanga ama ilitokea tu njiani ndo wakaamua kama kupita nayo tu.
Kwa hiyo
We don't know, we don't know.
kwenye swala la kiki siwezi kuamini kwa sababu mtu kama Steve Nyerere kuhusishwa kwenye kiki waga ni ngumu sana. Na Steve Nyerere pia ni miongoni mwa watu ambao pia alikuwepo Tanga na aliposti kuhusiana na hiyo issue na alionyesha namna gani kusikitika. Lakini ni mtu pia ambaye alikasirishwa na hizo story baada ya kutoka kwamba si kweli, na akawataka Meja Kunta pamoja na management yake iweze kukaa na kupanga mipango yao vizuri, wasitumie vitu kama hivyo kuweza kuwashtua watu. Huwezi jua, akasema kwamba huwezi jua pia umepoteza mashabiki kiasi gani. Of course kuna uaminifu fulani unaweza ukapungua kwa mashabiki wako, na kuna watu wakaanza kukukubali. Imagine unakutana na mtu akwambia wewe si ulikufa eh? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo pia vinakupunguzia mashabiki kwenye muziki. Imagine Swizz Beatz aje kusikia kwamba msanii alikufa.
Baada ya kufufuka alafu ndo akawa anacheza ngoma yake. Bana, acha tuachane na hiyo story ambayo inamhusu Meja Kunta ambayo ilishtua watu wengi sana. Unajua kitu cha kifo sio kitu kizuri kabisa, kuzushiwa kifo, kwa sababu mama yake pia alilia sana. Basi tuachane na hiyo story, tuende na story ya pili ambapo ni story nzuri, kwa sababu unajua couples nyingi, hii inaitwa couple goals. Kwa hiyo mtu anakuwa anatamani awe na mpenzi wa maisha yake ambaye yeye mwenyewe anampenda. April 10 ya mwaka 2020, kupitia show ambayo inafanyika na TVE, iliweza kutokea kitu kizuri sana. Moja kati ya kitu kizuri kabisa yani, kwa sababu ni kitu ambacho hakikutegemewa kabisa, kwa sababu kama mtu aliitwa kwenye show and then ikaenda ku happen mtu anavalishwa pete ndani ya show, ni kitu cha tofauti kabisa. Kwa hivyo Aprili 20, Nandy aliweza kuvalishwa pete na mchumba wake, Billnass, ambapo watu walikuwa wanadhani kama jamaa huyu Kinondoni huyu kweli anaweza kumvalisha mtu pete akapeleka na barua nyumbani.
Kitendo cha Nandy kuveshwa pete, nadhani Nandy hakuwa surprised sana kuveshwa pete, ila sisi mashabiki ndo tulikuwa surprised kwa sababu ukirudi nyuma kipindi kile kwenye ukurasa wake Nandy ilioneshwa kabisa, yani kuna pete dada yake Nandy aliiposti, kama utakumbuka. Alisema kuna mtu anaenda kuveshwa, kitu kama hicho. Na Billnass kuna vitu alivyoongea kuashiria kwamba kuna jambo linaenda kutokea. Lakini pia Nandy huenda alikuwa surprised kuveshwa kwenye umati wa watu ambao hakutarajia. Kwa sababu imagine upo kwenye show alafu ghafla ambapo tunaga kwa Cardi B na Offset bana. Offset waga anaharibu huko nyumbani, alafu anajua kwenye show wewe huwezi kunikatalia. Alafu kuna vitu vingine pia unatakiwa kufikiria, Mirado na Sarafina. Mbele za watu nakataaje pete yako?
Kuna watu wanakataa.
Au wazungu bobo.
Wengine wanakataa.
Ila mbongo mbele za watu akamwambia wewe sio subiri kwanza nyumbani.
Sema kwa Nandy na Billnass si tulishangaa kwa sababu unajua Billnass aliwahi kukataa kwamba ana mahusiano na Nandy. Ilikuwa ni kwenye interview na Millard. Alikataa kwamba hawana mahusiano, ilikuwa ni zamani. Lakini pia ukiangalia mambo ambayo wameyapitia, zile mbilinge mbilinge zile kufikia mpaka huku, kama alivyosema Ami kwamba ni couple goals. Wamepitia vingi, yani mitandao.
Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinasemekana huenda labda ile pete mbona alishaonekana nayo Nandy mapema.
Alafu nataka kuamini kwamba hii pete bwana, huenda hata mashabiki hawakuifurahia kwa sababu sasa hivi haipo, ilipotea kwenye show.
Wali
Kwenye show mashabiki katika kushangilia wakaivua pete. Lakini nakumbuka ni moja la tukio ambalo lilikuwa ni kubwa sana, na mastaa kibao alipongeza hiyo hatua ya Billnass kumvesha pete. Nakumbuka Wolper aliandika akaposti na picha wakina Mona Lisa, lakini pia Wolper naye aliveshwaga pete, unakumbuka?
na Chidi designer. Chidi Sutibega.
Sutibega alimvesha mtu pete, lakini baada ya siku kadhaa ikaja kugundulika kwamba mambo si sawa pale ndani. Lakini vile vile nakumbuka katika Nandy kuveshwa pete, mara nyingi tunafahamu mtu ukimvesha pete unatakiwa ukae miezi 6 ama 3 ndo mje kuoana, lakini kwa wao imekuwa tofauti. Na hivi karibuni kupitia interview iliyofanywa na Rick Media pamoja na Billnass, aliongea kwamba hapa katikati vitu vingi vilitokea, unajua.
Lakini Lati Nandy si amesema kuna mtu kapeleka barua home.
Na interview iliyofanyika hivi karibuni ya mama yake inasema kwamba wao hawajatambua hiyo barua, hawawezi kufuatilia hivyo vitu. Lakini ni moja ya tukio kubwa sana katika tasnia ya burudani. Nakumbuka Nandy pamoja na Billnass wameinspire watu wengi sana kuveshana pete hadharani kwenye show. Kwa mwanangu Amilado, ukiwa na show nini, wewe baba zako pete alafu mveshe. Akikataa unajua pale hakupendi. Yaani huyo hakupendi. Lakini akikubali pale, hata kama mtaenda kuyaongea nyumbani, lakini pale kidogo anaelewa, nihurumie asu wangu.
Bwana, sasa hivi naweza nikasema muziki wetu wa Bongo umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia msanii mmoja mmoja uwezo wake pia unakuwa unatambulika. Hata hivyo inaonekana kama muziki unalipa sana sasa hivi wa Bongo Flava. Sasa kila msanii sasa hivi ana lebo yake. Kila mtu sasa hivi ana
Sio kila msanii, sema wasanii wengi.
yaani wasanii wengi sasa hivi kila mtu utamsikia na lebo yangu nimesaini ya naniu Shilole ana lebo yake na ana wasanii Shishi Gang.
Mario ana lebo yake.
Ina maana sasa hivi kila mtu ana uwezo wa kumiliki wasanii.
Sio Shilole tu, hata Baba Levo juzi kasema ana lebo yake, lakini cha ajabu hajaitaja jina kwamba ana lebo gani.
Si ite tu unknown label.
Unknown label. Baba Levo. Baba Levo gang.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Killy pamoja na Chidi uliweza kushtua watu kwa mara ya kwanza baada ya kuonekana kwamba wamejitoa katika Kings Music Label ambayo imewasimamia na tumewatambua kwa sababu walikuwa hawafahamiki kabisa kwenye ramani ya muziki. Lakini tarehe 14 ya mwezi wa 4 ya 2020 waliweza kuwa rasmi kabisa na kusema kwamba wao wameshajitoa kwenye lebo ya Kings Music ambayo tunajua kabisa na Kings Music ni ya nani?
Alikiba.
Ya King mwenyewe ndo ambaye ni kama CEO, right? Kwa hivyo tarehe 14 ya mwezi wa 4 2020 Killy pamoja na Chidi waliweza kujiondoa kwenye lebo ya Kings Music. Lakini pia kitu ambacho kilikuja kuwashtua baadaye watu na kuona kwamba hii mbona kama issue imekuwa hivi Kwa nini wameama? Labda kulikuwa kuna tatizo la vipi, lakini Alikiba mwenyewe alikuja akafunguka na kusema kwamba hakuna tatizo lolote na ye mwenyewe alikuwa anaishi nao kama familia, hakuwa na mkataba wowote, lakini kama wameamua kuondoka it's okay, kwa sababu yeye hana sababu ya kuwazuia, right?
Okay, speaking of Killy na Chidi bwana, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, alichokiandika Killy ndo alichokiandika Chidi, lakini walibadilisha tu pale chini kwenye majina, lakini muda walioposti wote ulikuwa unafanana. Na kitu kingine ambacho kilinishangaza kwa hawa ni kwamba waliondoka kwa ghafla, watu hawakutegemea ule muda, kwa sababu ilikuwa bado kabisa ndo anaanza kutambulika tambulika. Na utakumbuka tumeanza kufahamu 2018 mwishoni Lakini walikuwa bado tunaona mbona hawajafikisha hata mwaka hivi waanze kunanili kuanza kuonekana wao kama wao. Na kipindi hicho utakumbuka Alikiba alianza kufanya nao kila mtu peke yake solo. Nakumbuka alifanya na Chidi ngoma ya
Chidi. No. Killy. Killy, sio Chidi. Killy, Gubu.
Gubu, of course alifanya Gubu, lakini pia kuna ngoma Chidi alishirikisha Rockstar ya Ommy Dimpoz.
Rockstar. Ile ni ya Omi.
Utaona pia kwamba alianza kuwapa nafasi wao kama wao, mmoja kama mmoja hivi, yani kila mtu aweze kuona uwezo wake upoje. Lakini nilishtuka sana baada ya kuona hivyo, lakini nakumbuka pia ghafla baadaye tukaanza kuzisikia story kwamba wanaenda Konde Gang, wanaenda Konde Gang, wanaenda Konde Gang. Septemba 11 wakatambulishwa mbele ya waandishi wa habari.
Yeah, sure. Na kitu ambacho kilikuwa kidogo tofauti, unajua wasanii huwa mara nyingi wanatambulishwa kama hivi na kazi na nini, lakini wao utambulisho wao pia ulikuwa kwanza ni easy tu, it's like kama ulivuja kwa sababu hata CEO mwenyewe wa Konde hakuwa ameposti moja kwa moja. Tulianza kuona kwenye ukurasa wa Konde Music, alafu ndo tukaja kuona baadaye CEO mwenyewe akaja kuposti kwamba hao ni wasanii wetu, and then wakaja kutambulishwa pia mbele ya waandishi wa habari. Lakini tuachane na hiyo story. Moja kati ya story kubwa ambayo pia ilikuwa inasikitisha mpaka sasa hivi ukiangalia ni kwamba tunaonyesha kabisa watoto wa kike kama wanakata tamaa.
Na wa kiume.
Tuachane kwanza na nani, unajua watu wamekuwa, wadau wa muziki wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na kuwepo na wasanii wachache watoto wa kike, lakini bado tena tunaona hawa ambao walisha rise na kufika sehemu nao pia wana drop down. Vanessa kuacha muziki.
Tukio la Vanessa kuacha muziki, wengi tulianza kusema Vanessa kanogewa na mapenzi. Rotimi bana. Rotimi mara nyingi hata ukipita kwenye page ya Rotimi, kwanza Rotimi sasa hivi ana mashabiki wengi Bongo. Naamini ana mashabiki wengi Bongo kuliko nchini kwao Nigeria.
Unajua ngoma yao ambayo video vixen ni Vanessa? Bongo yani ndo imetrendi sana mpaka nani Vanessa anasema piga nduru kwa shemeji. Yani Bongo kama mmemaliza kila kitu.
Uzuri siku hizi naona muziki wa msanii akifanya muziki na mtu yoyote wa Tanzania utafika mbali kuliko unavyofikiria. Bongo tunajua kusapoti kwenye na cha kwetu, yani nyumbani. Ila I'm telling you, siku Rotimi ajikanyage amwache dada, unfollow kama mtu alivyofanyaga kwa Samatta. Yani watu wata unfollow sana sana sana. Lakini pia si Vanessa tu ambaye ametangaza kuacha muziki. Nakumbuka pia Desemba 8 hii hapa hivi karibuni tu, juzi hapa, Roma pia ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, akaileta Instagram kwamba alianza muziki 2007 na hiyo ndo ngoma yake ya mwisho ambayo ni Diaspora. Lakini pia baada ya kutajwa kwenye tuzo jana akasema watu tunataka tuache muziki, ndio mambo yanakuja kama haya. So yes, so pia ni moja ya tukio ambalo limeshtua kwa Roma kutaka kuacha muziki, na Roma watu wanamfahamu kama mwimbaji wa muziki wa harakati.
Wanamlazimisha.
Though bado hakujawa na majibu, huenda hii tuzo itabadili mawazo ya Roma pia. Apate ama asipate, lakini huenda hii tuzo itakuja na sura tofauti, na Roma anaweza akasema ile ilikuwa ni mwisho wa mwaka 2020 ndio niseme itakuwa ngoma ya mwaka ya mwisho wa kufungia mwaka. Tunaendelea 2021.
Lakini pia kuna mwanamuziki ambaye anafahamika kama Jolie, na anakumbuka naye hivi karibuni takriban kama ilikuwa ni tarehe 19 ya 19 Juni hivi, naye alitangaza kuacha muziki. Sijui kuna tatizo gani ama muziki kweli haulipi.
Muziki ni wewe ambavyo unataka uwe ndio utakavyokuwa.
Basi sawa. Bana, story nyingine kubwa ambayo iliweza kuwashtua watu sana ni kuhusiana na ile, unajua sasa hivi bana, kama hate, the hate is real. Kwa sababu unakuta kama watu wana hate kweli. Harmonize aliweza kukutana na Salam kwenye ilikuwa ni msiba, si ndio?
Wa mke wa Babu Tale.
Ya mke wa Babu Tale, waliweza kukutana, lakini kitu ambacho kiliwashtua wengi ni kwamba na kuonyesha kweli, ina maana baada ya Harmonize kutoka kwenye lebo ya Wasafi ndio imefikia huko mpaka watu wanapeana mkono, lakini watu wanakataa salamu, ambapo aliweza kukataa mkono wa Harmonize, ambapo alienda kumsalimia baada ya kufika tu msibani akaenda kusalimia. Kwa hiyo kufika pale bana akamwambia we soka hapo hapa se.
Unajua kama Harmonize asingempa mkono Salamu, angemluka pia, ingekuwa ni story ile ile.
Yeah, ingeleta picha tofauti.
Yaani ingekuwa ni ile ile. Unajua wanasemaga msibani huwa tunamaliza tofauti zote. Kama tukitoka msibani tutaendelea na shughuli zetu za kuchukiana sawa, lakini kama ulivyosema the hate is real. Yaani mtu hakutaka kujizuia kwamba tufunike hapa pombe mwanaharamu apite. No. Yaani anataka kuonyesha kwamba hatupo sawa, hatupo sawa. Yaani ni nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Usitake kuweka rangi nyingine wakati rangi ni nyingine. Kwa hiyo hii ilileta picha mbaya sana, hasa hasa kwa mtu aliyekifanya kile kitendo, kwa sababu ni mtu wa karibu wa mfiwa na ni sehemu ambayo si sahihi. Ingekuwa kwenye sherehe labda ingekuwa sawa, lakini kwa msibani kidogo ilileta picha mbaya, lakini watu wakaelewa, kumbe mambo ni magumu sana sana, tofauti na tunavyoyachukulia.
Nakumbuka moja ya interview ambayo niliwahi kusikia kutoka kwa Salam ni kwamba hawezi kuwa mnafiki. Yule dogo ni jeuri. Toka zamani halikuwa hawapatani. Kwa huenda yeye hakutaka kuonekana mnafiki zaidi kwa kumpa mkono. Huenda pia hata angempa mkono huwezi jua ambalo Lingetokea. Mimi nadhani kwa upande wake alikuwa anatetea point yake ya kutaka I don't need to fake kwamba nakukubali tuko sawa wakati hatuko sawa.
Unasikia Lati? Mi sisemi kwamba angefake, lakini kiuhalisia kwa Tanzania, yani mila zetu msibani huwa tunafunika pombe mwanaharamu apite. Kombe. Tunafunika kombe, unasikia? Yani kwenye matatizo kama msiba huwa hatufanyi vitu vya hate, tunavionyesha kabisa.
Naomba pia nikukumbushe kwamba misiba ya miaka iliyopita na miaka sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi unaweza ukaenda msibani ukafanya makeup, ukaweka nywele hivyo na selfie tunapigaga. Sometimes hata video tunasema oh my God, he's gone too soon, na tunapost. Kwa hiyo maybe hakutaka kuonekana mnafiki.
God have mercy on us.
Rest in peace.
Basi sawa, bana, moja kati ya kitu ambacho mimi kinanipa nguvu sana na naendelea kushukuru siku zote ni kwamba sasa hivi unajua tasnia yetu ya burudani, lakini pia sio burudani tu peke yake, lakini tasnia ya habari imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia tushazoea, unajua mambo ya usajili yanafanyikaga kwenye michezo tu. Unakuta leo Morrison sijui kachukuliwa na Yanga, mara Yanga wanamgombania Kagere sijui na nini, lakini sasa hivi watangazaji pia wamekuwa wakigombaniwa. Moja kati ya kitu ambacho kilishtua watu wengi pia ni baada ya Dazin kuondoka Clouds, ambapo ameweza kuhamia EFM, ambapo ilikuwa ni Julai 3, 2020.
Moja ya kitu ambacho niliamka asubuhi, huwaga tukiamkaga asubuhi tukishafanya vitu vyetu, huwa mara nyingi tunawashaga data.
Sio kwamba unakuaga simu ndo kitu cha kwanza kucheka.
Mi huwaga nikiamka asubuhi, kwanza namshukuru Mungu, yani ile asante Mungu kwa kuniamsha. Sasa pale ninaposali nikiwa nashukuru, huwaga pia kuna vile viusingizi vya mbalimbali. Yani vinakuja afu kama vinakataa. So huwaga tukishamalizaga kufanya hivyo binafsi, huwa nashika simu. Kwanza naangalia nani kama kanipigia. Kama kuna namba ngeni maybe ujue, maybe nikaanza kama mchongo. Unasema ngoja ni testi, lakini unaingia pia kwenye mitandao. Mimi nilipata taarifa kwenye group. Kuna group ambalo nipo. Nilivyoona sikutaka kumpigia aliyepost ile habari. Nikaenda kwenye page kabisa ya radio ya EFM, nikakuta hiyo teaser. Kasa maybe mbona vitu sio? Nikasema hebu ngoja nimcheke, kuna sosi yangu, naitaga sosi yangu. Sosi yangu nikaipigia simu ikaniambia, dada kama unavyoona ndivyo ilivyo. Nikamwambia imekuaje? Akaniambia kawaida tu. Nikamwambia kwani kulikuwa kuna tatizo? Akasema no, tena jana nasikia alikuwepo pale ofisini na hakuna aliyemwambia. Ofisi yake ya zamani Clouds alikuwepo ila hakuna aliyemwambia. Nikasema okay. So nikarudi pia kwenye ile page nikaona okay. Ngoja nikaenda kwa boss kubwa ambaye ni Majizo, nikaona okay. So the game is change. Okay, basi fresh. Kama Dazen ameweza kuondoka Clouds, mimi ni nani? Unakumbuka, nadhani wewe usemi ulikuwa unasikika sana. Kwamba okay, lakini Clouds wenyewe anakuambia ni nyumbani. Tulishashuhudia miaka kadhaa Gardner akiondoka pale, akaenda Times, akaenda EFM, karudi nyumbani. So tuna hope maybe ipo siku naye atarudi nyumbani.
Yeah, sure. Moja kati ya kitu ambacho mimi pia nimefundishwa kipindi ambapo nakuwa ni kwamba mwanamke hatakiwi kupigwa kabisa, na kama anapigwa basi anapigwa kwa upande wa kanga.
Ulifundishwa mapema?
Nilifundishwa mapema kabisa.
Ndio maana girlfriend wako anaenjoy, eh?
Yeah, kwa hivyo kitu ambacho mimi huwa kinanichanganya ni kwamba Uchebe alitoa wapi nguvu za kumpiga Shilole.
Ukisema Uchebe ametoa wapi nguvu za kumpiga Shilole? Uchebe kwanza anachezaga zile wanaita karate. Kwa hiyo unatakiwa pia uelewe kwamba nguvu kazitoa huko.
Licha ya hizo anashinda na vyuma pia.
Ndio maana unaelewa brother hapo anashinda na vyuma anacheza karate. Kitendo alichokifanya Uchebe, nakumbuka stories zilianza siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, usiku wa 7/7. Ndo watu stories zilianza kuwa nyingi. Lakini tarehe 8 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Shilole mwenyewe aliposti na aliweka picha. Of course sikupenda kwa sababu tunafahamu ile ni moja ya couple ambayo ilikuwa inatazamwa sana sana. Inatazamwa kwanza moja, Shilole alionekana kuwa mtu mwenye mafanikio, lakini alikubali kuolewa na mtu ambaye hajulikani, na samahani ama kumradhi kusema hivi, na mtu ambaye hakuonekana kama anamiliki kitu chochote cha kifahari zaidi ya garage. Kwa hiyo watu wengi walimind, nakumbuka wengi sana walimind sana kitendo cha Shilole kupigwa, tena si kumpiga, alimharibu uso.
Sawa. Na ni siku ambayo tulianza kuona ukaribu zaidi na zaidi wa Baba Levo na Shilole. Na Baba Levo akasimama upande wa Shilole kama Kilichotokea sio sawa. Sio Baba Levo peke yake, bali tuliona Ummy Mwalimu pia alilizungumzia, Jokate na watu wengine tofauti tofauti, lakini ilileta sura tofauti kwa sababu stories zilibadilika kwamba hakupigwa kwa kuonewa. Kuna tukio lilitokea, ndo maana yani tena yani naona ni complicated kwamba kweli alimpiga lakini yeye ndo alianza, yani hivi na hivi, hakulala nyumbani, sijui ni stories zilikuwa nyingi, lakini kiukweli ni tukio ambalo liliwashtua wengi, kwanza kutokana na image ambayo Shilole alikuwa ameiweka nje kwamba yeye na Uchebe ni watu wanaopendana sana sana, hakuna matatizo na nini, lakini ukija kumsikiliza Shilole, I mean Uchebe, naye ana story zake na nini, lakini hiyo ni kitu ambayo ilishtua watu wengi kwa mwaka huu 2020.
Apart from that pia nakumbuka tukio hilo lilifika mbali kidogo kwa sababu kuna story pia zilisemekana zile picha ni za zamani lakini watu wakahoji kupigwa ni kupigwa tu, haijalishi kwamba ni zamani ama ni sasa. Lakini baadaye story zikatambaa mitandaoni kwamba Shilole anatoka na mpiga picha wake ambaye ni Romy 3D. Zikaongelewa sana sana, lakini baada ya muda naye Uchebe tukaona akampata mdada anaitwa Agnes, so wakabalance.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na kituo cha radio na TV, I mean Clouds Media Group kufungiwa na TCRA, taarifa ambayo ilitoka tarehe 27 ya mwezi wa 8 2020 na kuondolewa kipindi cha Jahazi ambapo kuna makosa yalifanyika, ambapo kisheria lazima TCRA ndio ambao wana mamlaka ya kusimamia vituo hivi vya habari. Kwa hivyo wao waliona kuna vitu haviko sawa, ikabidi wawafungie. Lakini kama haitoshi, siku chache baadaye Wasafi nao wakafungiwa siku 7, ambapo hii hukumu yao ilianza tarehe 11 Septemba. Kitu ambacho kama walikuwa wamepewa onyo hivi, wenzao mbona wamefungiwa? Nyinyi mbona kama mnajifanya na nyinyi hamuelewi? Kitu ambacho kilisababishwa na mgeni ambaye walikuwa wamemwalika kwenye kipindi chao cha The Switch. Alialikwa mgeni ambaye alikuwa ni Baba Levo, akafanya vitu ambavyo havikuwa sawa kitaaluma. Ni kwamba kuna namna ya kudili na kama mgeni kuna maneno yatakuwa yametoka sio sawa, sio mgeni tu peke yake ama hata mtangazaji. Unajua ni binadamu. Kuna muda kuna maneno unaweza ukateleza, lakini kuna namna ya kudili navyo ili isije ikaleta madhara zaidi. Kwa hivyo wao wakashindwa kufuatilia kufanya hicho ambacho TCRA wenyewe wamewekea sheria ambazo inatakiwa ufanye, and then wakawa banned kwa muda wa wiki moja. Lakini pia story nyingine ni inamhusu Ben Pol, acha nimuite Benham kama ambavyo yeye mwenyewe sasa hivi amebadilisha dini na anatambulika, ambayo ilitokea Oktoba 23 ya mwaka 2020. Bwana, kubadilisha dini alafu mke wake yule ni Muislamu pia.
Kwa jina la Anelisa limekaa kama Kikristo fulani hivi, ila sitoshangaa pia kusikia kwamba ni Muislamu kwa sababu hata dada yake ambaye alifariki alikuwa anaonekana na maadhi fulani vya Kijamaika Jamaika. Kwa hiyo huenda pia labda wakawa hivyo, huenda pia imekaa imesababishwa. Lakini
Picha za harusi uliziona?
picha za harusi zilisambaa wakiwa kanisani, lakini kuna picha pia zilionyeshwa ndoa ya kimila waliifunga nchini Kenya.
Which is Kenya ni kawaida kwa ndoa za kimila. Uliona kwa Nyashinski, uliona kwa Nevio na wasanii wengine. Kwa Nevio Uganda, okay.
Nevio ni Uganda.
Na wasanii wengine wa Kenya inakuwaga ni kawaida kufanya ndoa ya kimila na kanisani kwa dini, kanisani kama ni wa Kristo na msikitini kama ni Waislamu. Sasa sijajua walifanya vile kufungia ndoa kanisani labda kwa vile Ben alikuwa Mkristo mara ya kwanza. Si ilifungwa ndoa ndo baadaye akabadilisha dini.
Ya, inawezekana pia kwa sababu mmoja ya vitu ambavyo pia nimeshawahi kuvisikia, kuna baba anakuwa labda dini tofauti na mama. Baba let's say labda ni Muislamu ama Mkristo, mama Muislamu ama mpenzi wake ni Muislamu, na wanakubaliana kwamba kwa sababu kule wenzetu ukifunga dini kanisa, I mean ukifunga ndoa kanisani, kifo ndio kitakacho anisha. Kwa hiyo pia unatakiwa uelewe hiyo. Kifo kikitutenganisha na maana ndo tunakuwa mbali. Lakini huku kidogo kwa upande wa dini ya Kiislamu mambo kidogo si magumu sana, kwa sababu huku mkizinguana ukipewa ya kwanza, ya pili, ya tatu ni bai. Kwa hiyo kule kifo kitakacho kutenganisha ndio kitu ambacho kitawafanya nyinyi mseparate. Lakini Ben Pol alibadilisha dini hiyo siku na picha zilisambaa mtandaoni akionekana akiwa yuko msikitini Na mshikaji wake ama ndugu yake Wise, na vile vile na baadhi ya watu ambao walikuwa ni kama mashehe fulani hivi, na alipewa cheti ambako kinaonyesha ametoka Ben Pol kwenda Benham. La uzuri ni kwamba hajabadilisha sana jina. Hii pia inamsaidia kwenye swala zima la signature, haijabadilika. Ina maana kama kuna vitu vyake amesaini kwa jina la BP, it means Ben Pol, bado ataendelea kuvipata kwa Benham Paul.
Yeah, hivi Lati, ulishawahi kukaa mbali na familia yako?
Family like baba, mama ama na
Yeah, I mean hivyo.
unawahi unakaa nao mbali kutokana tu labda na miswala fulani vya ya maisha, lakini kuna time unakaa ukifika, mfano sometimes nafika nyumbani mwenyewe peke yangu afu nawaza I say sijui nimpigie simu mama nimuombe hela. Unaanza unampigiaje mama kizinga afu mama anajua mwanangu yuko vere. Kwa sometimes pia una miss nyumbani kwa sababu kuna vitu ambavyo unatamani ushare na familia, afu unakuta uko nayo mbali. Huwezi share nao tu kwenye simu all the time, na kuna vitu vingine hutaki kushare nao kwenye simu kwa sababu utafahamu simu zinapita sehemu nyingi. Lakini yeah, sometimes na miss familia yangu pia.
Yeah, sure. Sasa moja kati ya story kubwa ilikuwa inamuhusu Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya wasanii sasa hivi unapozungumzia East Africa, I mean Africa ama dunia kwa ujumla, hauwezi kuacha kutaja jina lake, kuto kuwaona watoto wake wawili ambao wamezaa na Zari the Boss Lady kwa miaka miwili, ambapo Novemba 5 ya mwaka 2020 Zari ametua tena Bongo kwa sababu alikuwa anakaa South Africa. Kama tunavyofahamu ni kwamba anakaa na watoto wote wawili, I mean Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo watu wakawa wanasema huenda Diamond asiwaone tena hao watoto kwa sababu kama miaka miwili imepita. Watu wakawa wanasema basi tena Diamond ndo asahau tu hao watoto kuja kurudi Bongo hapa.
Mi kilichonishtua zaidi nilikuwa naona mbona peji zilizokuwa zinamdisi Zari zimeanza kumsifia leo. Ah, kumbe alikuwa ametua Bongo. Yaani ile kila mtu anazungumza huyu ndo mama mwenye nyumba sijui nini. Yaani ile ilinishtua pia, nikajua vipaji vingine vya wabongo kwamba kukuvisha kilemba cha ukoka, unajua zile. Lakini hii ilikuwa ni kubwa sana kwa sisi kwa vijana ambao hawana familia au hawajafanikiwa kupata watoto, wanaweza wasielewe. Lakini kwa mama ambaye labda ni single mom au hivi kuna single father wapo serious, okay, na wao pia watakuwa wanaelewa. Unajua watoto huwa wanahitaji ukaribu na wazazi wote wawili.
Nadhani hata Nuhu Mziwanda anakaa na mtoto wake, right? Nuhu Mziwanda, yeah.
Bila mama
Hey, mamake alishaolewa, yeah.
Anyagile.
Yeah.
Okay, so kwa Zari kuja Bongo, mi kwangu nilipokea vizuri kwa sababu end of the day unakuwa unaona kabisa kwamba Tiffah na Nillan wanamuhitaji babao. Uliona kabisa wameondoka, Tiffah anataka kurudi kwa baba tena. So hii ilikuwa ni nzuri kwa watoto, lakini mimi nazungumzia kwa watoto. Ilikuwa ni nzuri wao kuja kukutana na baba yao kwa miaka miwili. Miaka miwili ni mingi. Imagine Lati mtu mzima hivi anajitafutia mwenyewe, anakuambia sometime na misi kuwa karibu na wazazi. So yeah, ilikuwa nzuri.
Yeah, speaking of kuwa karibu na wazazi, na hapa tunaenda kuangalia story nyingine ama kusikiliza story nyingine ambayo inamuhusu Konde Boy Mjeshi. Moja kati sema jeshi, CEO Baba Zoo. Bwana Harmonize kwa muda mrefu tumeona ni mwanamuziki ambaye alikuwa watu wanafahamu labda pengine alikuwa hana mtoto, hadi watu wakawa wanaona za chini chini, oh jeshi labda namna gani namna gani vipi, lakini hivi karibuni ameweza kuwaprove watu wrong baada ya kutambulisha rasmi kwamba ana mtoto na alikuwa amemficha muda mrefu na nini kwa sababu ya kuhofia kuachana na mpenzi wake ambaye yeye anamheshimu. Mke wake kabisa. Kwa hivyo mahusiano yake alimfanya yeye akae mbali na mwanae kwa sababu ya kuhofia kuachana na mpenzi wake.
Speaking of jeshi bwana, alitusurprise sana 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 sana, kwa sababu takumbuka jeshi huyu huyu kwenye show Dodoma ilifanyika kama miezi mitatu nyuma, kama sijakosea. Alisema Sara ni mjamzito. Unakumbuka ile show eh? Na ile show aliongea vitu vingi sana sana sana, lakini moja ya kitu ni kwamba mpenzi wake sasa, mpenzi wangu mimi anamuita sponsor kwa sasa hivi, mpenzi wangu mimi mjamzito, yupo Italy anajifungua.
Atajifungua wakati wowote. Then baada ya kama miezi miwili ama mwezi mmoja, Harmonize kupitia Insta story yake akaposti concerning kuwa kama baba, aliposti picha ya The Rock, nakumbuka akiwa ameshika watoto wawili, akaandika hivyo like yani yuko na furaha ya yeye kuwa baba. Siku baada ya kuposti hiyo, aliposti usiku nadhani. Kesho yake Sara akaposti picha tumbo flati na kabinuka vizuri tu. Umeona? Na tukaposti kwamba hii ndio picha ya Sara. Tukaanza kujiuliza nini kinaendelea. Kupitia ushamba iliyofanyika pale Konde HQ.
Ushamba party sasa.
Ushamba party sasa hiyo ambayo ndo wanaenda kuitambulisha ngoma yao for the first time. Ilikuwa usiku wa VPN kipindi hicho. Tulimuuliza meneja wake Mjerumani, mtoto amezaliwa, umemuona? Mjerumani akasema hilo siko tayari kulizungumzia. Je, umepata hata kuona kapicha kake kadogo basi Hamo kakuonesha? Akasema nadhani ni vizuri Hamo mwenyewe akalijibu. Si unajua sisi tukang'ang'ania jina la mtoto nani? Nadhani ukifika Hamo, kwa sababu ndo mwenye shughuli leo hapa, ataliongea. Unajua mtu mzima huwezi ukaanza kumpressurize sana eh? Kwa sababu pia naye ana vitu vyake, unaweza kama ukaongea afu mtu akajifeel like huyu dada ni aje ama anataka nini, unajua ye, ama kuna kitu anakijua anataka kukiongea.
Anataka nini? Mbona anang'ang'ania sana?
Tukaishiaga hapo. Na kila Harmonize alipokuwa akitaka kuulizwa anakwambia tutaongea baadaye, subiri. Unajua kwamba jina la watu tulikuwa tunataka tujue jina la mtoto nini, lakini ndio vitu kama hivyo ambavyo watu hatujapata majibu kama Sara kweli alijifungua ama ilikuwa ni mapicha picha usiku ule Dodoma, ama kuna tatizo limetokea kati yake yeye na Sara. Labda unajua mwanamke mimba inaweza ikafanyika chochote kile, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga na Mungu ndiye anayeamua. Lakini hongera kwa kupata mtoto anaitwa Zuu. Na juzi kafanyiwa party bwana mtoto Zanzibar, japokuwa hakuwepo mtoto kwenye ile party.
Welcome. Ya, sasa usiku asingeweza kuwepo mtoto. Alafu swala la Harmonize kuposti picha ya The Rock, nafikiri alikuwa amepanga kuja kumwachia Zuu kwamba anaanza kuenjoy sasa kuwa baba, lakini inatakiwa ajibu ile ya kusema kwamba Sara ni mjamzito, maana alisema, sio kwamba tulihisi, alisema Sara pia alikuwa anahitaji kuitisha press conference, though haikufanyika. Ingefanyika nafikiri angejibia hayo yote, ila kwa sababu Sara anaonekana atakuja kuongea huko mbeleni, tutakuja kujua what happened.
Yeah, sure. Mi nadhani matukio ni mengi sana kama tukianza kufuatilia tangu mwaka umeanza, I mean January mpaka sasa hivi tunakaribia, tumebakisha siku chache tu tumalize mwaka. Nadhani matukio ni mengi sana, lakini haya ambayo tumeyachambua hapa na kuyasogeza kwako kupitia e-trend ya Rick Media, nadhani ni moja kati ya matukio makubwa ambayo yalifanya watu wabaki kwenye mshangao, wengine waone kama bana, mbona kama ni makiki na nini, lakini mwisho wa siku yote yamepita, si ndio? Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, lakini pia nilikuwa na LATTY, bila kumsahau Sarafini Jerry, kuhakikisha tu tunakupa story ambayo wewe mwenyewe nadhani sasa hivi hapo utakuwa sasa una ufahamu mzuri bwana, vile ambavyo vilitokea, mbona kama sikuelewa elewa, mbona kama ilikuwa hivi. Sasa hivi utakuwa na ufahamu mzuri sana. Nikwambie tu endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube pamoja na Facebook Rick Media, alafu mambo yanakuwa kizazi kabisa.